Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Mimi naitwa Nicholas John Kipaza, ni Data Sports. Hakika no bla bla. Njoo tuzungumze hapa, lugha moja tunayo ni sports. Njoo tuzungumze kile ambacho kimeenea kwa kasi kweli kweli kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi bwana ni ubora wa viwango kwa msimu huu timu ambazo zimefanya vizuri barani Afrika. Yanga imepanda kwa kasi mno mpaka nafasi ya tatu. Ahli ndio wa kwanza, Esperance de Tunis ya pili, alafu nafasi ya tatu ni Yanga kutoka Dar es Salaam Tanzania. Wengi wanajiuliza maswali mengi, kwa nini Yanga waende kumzidi mpaka Mamelodi? Yanga kwa nini yamzidi mpaka tpmazembe aliyocheza nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika? Nimehifadhi maswali yako. David KAMPISTA kutoka hapa Clouds FM ametufanya sisi tufunge safari mpaka hapa mjengoni tuje kuzungumza naye mawili matatu. Mtazamo wake uko vipi, lakini vyanzo vyake je, vinazungumza nini juu ya swala hilo? Mambo vipi mzee KAMPISTA?
Salama kaka, mambo yanaendaje?
Uko vyema?
Niko vizuri kabisa my brother.
Tunaona mambo yanakwenda vizuri.
Cisco. Ehe, bwana fresh kabisa. Naona watu kama ambavyo unajiuliza wewe.
Ndio.
Unajua wanasema hujafanya tafiti una haki ya kuzungumza. Kwa hiyo mara nyingi of course.
Ndio, no research no right to speak.
So taasisi hizi huwa zinafanya research.
Yeah.
Na mimi nimejaribu kufuatilia hizo research zinazingatia vitu gani.
Ndio.
Ukiangalia huu ni msimu wa tatu mfululizo Yanga anatawala kwenye soka la Tanzania. Kwenye vikombe vingi vya ndani amejipambanua.
Vya ndani lakini pia hata nje amejipambanua.
Kwa hiyo ukiangalia hizi tafiti kwa hii ambayo imetolewa na Africa Zone inazingatia ni msimu wa 23 24.
Very sure. Yeah. Ndio.
Msimu wa 23 24, idadi ngapi ya michezo umecheza kwenye mashindano yote, umeshinda michezo mingapi, lakini pia umeachieve kitu gani katika huo msimu.
Yeah. Okay. Ndio.
Sasa mimi nikienda kwa haraka haraka tu kwa upande wa hizi timu tatu, kwa nini watu kwa sababu kwa Al Ahly hakuna mashaka ndio bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah. Barani Afrika, yes.
Huyo ni top.
Very sure.
Bado kwenye ligi ya nyumbani ana michezo mingi sana, anafanya vizuri, bado hajachukua kombe, lakini tayari kilichompa alama nyingi ni kuchukua kombe kubwa la Afrika.
Anafanya vizuri. Yeah.
Inamfanya awe top.
Ndio.
Esperance ni mwanafainali wa ligi ya mabingwa Afrika, alifungwa na Al Ahly.
Wa ligi ya mabingwa barani Afrika, yes. Al Ahly, yes.
Lakini Esperance ndio bingwa wa ligi kuu ya Tunisia, bingwa la kombe la shirikisho la kule nchini Tunisia. Kwa hiyo vikombe vingapi hivyo?
Ndio.
Viwili. Alafu ana fainali kachukua. Maana yake alama zake zinakuwa ni nyingi. Wamefanya vizuri hawa. Al Ahly ndio bingwa kabisa wa juu kabisa. Huyo amefanya vizuri.
Ndio.
Yanga bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Yes.
Yanga ni bingwa wa kombe la shirikisho. Idadi ya michezo pia inahesabiwa kwa ulizoshinda, sio kushinda tu, michezo mingapi umeshinda na alama ulizokusanya.
Yeah.
Lakini kuna mtu anasema kwa nini Mamelodi iko chini ya Yanga na Mazembe?
Yeah.
Huyu Mamelodi amechukua kombe la ligi kuu, lakini amefungwa juzi tu hapa na Orlando Pirates.
Ndio.
Lakini pia idadi ya michezo unaweza kuchukua ukahesabu regardless anacheza wapi, ameshinda michezo.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vinaangaliwa kwa mapana na marefu yake. Kwa hiyo mimi nafikiri wala sio story kubwa sana. Ni kwa sababu tu ya ile performance ya timu kwenye msimu mzima, kwenye mashindano yote, sio shindano moja.
KAMPISTA. Lakini watu wanajaji kwa nini Mamelodi ambaye amechukua ligi mpya barani Afrika AFL anakwenda nafasi ya 4, Yanga kuishia tu, umeelewa vizuri eh? Robo finali anakwenda mpaka nafasi ya tatu. Kama kigezo ndio ligi, Ahli Mamelodi amepoteza kikombe kimoja, Yanga kwenye ligi yake amechukua vikombe viwili.
Viwili, yeah. Mi naweza kuelewa kwenye eneo lipi unajua. AFL michezo mingapi?
Ilikuwa walianzia hatua ya robo finali.
Semi final to final. Michezo michache.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiria hivyo. Mimi si wanaohoji wana hoja yao.
Yeah.
Lakini ukiangalia ni michezo mingapi, imeshirikisha timu ngapi?
Ndio.
Hivyo mimi naichukulia kama hivyo.
Okay.
Lakini bado naona kabisa kwamba
Yanga li deserve.
yani kuwepo hapo sio story. Yani mimi sio nisishangae kwa sababu domination yake, amecheza michezo mingi, kwa sababu hata angalia kwenye zile FIFA rankings zinavyotoka.
Yeah.
Belgium alikuwa anashinda mechi nyingi sana lakini hakuwa bingwa.
Very sure.
Alikuwa anakusanya alama, alama kila mchezo, kila game ambayo unacheza unavyoshinda unakusanya alama.
Ndio.
Kwa zile alama ndio zinazokupa wewe ranki yako, wewe nafasi ipi, regardless hujachukua ubingwa au umechukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hao ambao wamechukua ubingwa, twende tuhesabu zile mechi walizocheza, ndo mimi naona kwa hao Africa Zone wameangalia hiyo.
Yeah. Okay.
Mechi umeshinda kwa wastani upi, idadi ipi ya mabao, yale magoli unaofunga, yote yanahesabiwa, unajua yale pale.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo watu ndio wana calculate, wana watu wa mahesabu wanaweka pale. Kwa hiyo kama watu wana hesabu zao na wenyewe wafanye tafiti zao ziwe approved, watuletee, lakini kama watu wamefanya
Waheshimu.
tuwaheshimu.
Ndio.
Wamekusanya data zao.
Bwana, sawa, sisi ni wakina nani tuwabishie?
Sisi ni wakina nani tuwabishie?
David Kampista anakuambia hivyo, lakini kubwa zaidi bwana ni mjadala. Kwa nini Yanga asogee mpaka nafasi ya tatu kwenye timu ambazo zimekuwa na performance bora kwa msimu wa mwaka 2023 2024?
Afu sisi kwa nini watu hawaamini yani?
Watu wanaona kama vile imekuwa ghafla sana.
Ghafla msimu wa tatu ubingwa huko apata finali msimu uliopita au msimu juzi.
Yani wanaona Yanga imekuwa ghafla sana.
Alafu tena uzuri hii nitafutia 23 24 msimu.
Unajua hata viwango vya CAF na kustopisha, Yanga inasoma nafasi ya 13 kwa ubora.
Ametoka wapi?
Ametoka kwenye nafasi kama ya 72.
70 na kitu. Sasa hebu
Umeelewa vizuri? Na watu pia hawaamini hata viwango vya CAF. Wanaona mbona ghafla sana.
kwa nini hawataki? Yaani Yanga amewakosea nini?
Umeelewa?
Yaani ndio yale yale Simba kipindi hicho anaingia top 10, anaingia nafasi ya 11. Watu wanapenda kudogoshana, hawataki hawaamini kama hii ni timu ya Tanzania ina uwezo wa kufanya haya.
Inafanya vizuri.
Watu wameinvest.
Hata kwa sasa Simba imefanya vibaya, sio sana kwenye ligi misimu miwili. Wakiambiwa Simba namba 7 kwa ubora barani Afrika, kuna watu pia wanabisha.
Ile ni takwimu kwa miaka minne. Unajua CAF wanachukua performance ya miaka mitano mitano.
Wanahesabu miaka 5. Yeah.
Kwa hiyo bado Simba analindwa na ile performance ya miaka mitano ya kufika kwenye hatua ya robo finali. Ataendelea kuwepo hapo. Cha msingi Simba kwa sababu ameanza kupitia changamoto ya mporomoko, Simba anapaswa kurejea tena kwa kufanya vizuri, anaweza kuendelea kubaki hapo kwa sababu wamefanya vizuri kwa miaka hiyo mitano.
Okay.
Kwa hiyo alama zake kuzishusha sio jambo jepesi.
Yeah.
Ni timu nyingine zije zifanye vizuri, zije kukusanya alama zaidi ya Simba. Simba bado ana alama zake zipo, lakini Yanga unamuona kwa Tanzania kwa sababu bado itakuja kwa Simba na Yanga tu.
Yeah. Very sure.
Kwa hiyo ukisikia bana Simba yuko juu zaidi ya fulani, sasa hivi watu washtuke, lakini Yanga naye anakuja, anakuwa yuko nafasi ya 10 na ngapi?
Yeah. Nafasi ya 13.
13. Simba yuko nafasi ya 7.
Ya 7.
Umeona shughuli.
Yanga kutoka 72, miaka miwili alikuwa nafasi ya 72.
Yanga msimu ujao, Yanga huyu msimu ujao yupo Champions League.
Yeah.
Yanga akaenda kufanya msimu ujao, usije kushangaa yuko nafasi ya 8, nafasi anasogea, sio?
Yeah.
Kwa hiyo watu wasishangae hilo. Yaani ni alama, idadi ya alama unazozikusanya na performance yako. Kwa sababu Yanga ndio msimu wa kwanza uliomalizika ndo amefanya vizuri klabu bingwa. Hakuwa klabu bingwa huyo Yanga.
Yeah. Yeah.
Huu ni msimu mmoja tu amefanya wonders, amechukua hizo alama. Kwa hiyo what if na msimu wa pili akifanya vizuri, ina maana atakuja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri watu wazoee, ni mambo ya kawaida, watu wakiinvest wape maua yao. Simba amefanya vizuri, ape maua yao. Yanga naye yuko hapo, sio kwa bahati mbaya, amefanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Bwana Yanga yuko hapo, si kwa bahati mbaya, alifanya vizuri, ndivyo David Kampista anakuambia. Lakini nikukumbushe tu kwamba Yanga alipofika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika alijikusanyia alama 4, unazidisha pale 4 mara 4 kwa sababu ni msimu wa nyuma yake, unapata alama zako ngapi bwana? 16. Alafu msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga ametinga hatua ya robo fainali kwenye mahesabu ya CAF amejikusanyia alama 3. Kwa hiyo anachokifanya sasa ni 3 mara 5 inakuwa 15, ukijumlisha ni alama 31 zimesababisha Yanga kusogea mpaka nafasi ya 13 katika ubora wa vilabu barani Afrika. Lakini shirikisho la African Soccer Zone wao wamekuja na ubora wao wa timu ambazo zimeperform bora msimu huu wa mwaka 2023 2024, na Yanga imeonekana miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri kwa msimu huo, imeshika nafasi ya tatu. Mawazo ya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, kama yanakwenda kutimia hivi, Yanga hii anatamani kuiona ikiwa kwenye top 3 vilabu bora barani Afrika. Hii imekuwa ni kama mwanzo, japokuwa hawa ni African Soccer Zone. Malengo yake anakuambia kwenye CAF, yani ile link ya CAF kuiona kwenye top 3. Kwa huu moto tunaiona Yanga ikitimiza hizo ndoto ambazo rais wao amezibeba kwenye moyo wake, kwenye akili yake muda wote.
Sio jambo jepesi unajua. Na bila shaka hata Engineer Hersi naye anatambua hilo kwamba sio kazi nyepesi.
Rahisi ndio.
Lakini pia kumbuka ilikuwa hata hapa nchini Tanzania ilikuwa ni ngumu kwa Yanga kuwabiti Simba.
Yeah.
Simba ilikuwa imara sana by that time, sio? Kwa hiyo amefanya, huu ni msimu wa tatu kwenye mambo ambayo alikuwa anaonekana alikuwa sio mepesi.
Yeah.
Lakini kwa Tanzania, yani Simba na Yanga kwenye swala la ubingwa ni swala ni kama huwa zinapokezana tu.
Yeah, ni kweli.
Ndio maana huyu ana ubingwa mara 30, huyu mara 22 kama sikosei. Kwa hapa nyumbani imekuwa sio story, na ndio maana unaona hata Mohamed Dewji naye focus yake kubwa alikuwa anasema hapa nyumbani kwa namna yoyote ile kuna namna ambavyo wameset standard ambayo ni ngumu sana kuwabiti.
Wana ufalme wao, yes.
Azam anapambana na Ishia lakini kwa hapa nyumbani sio story. Kuchukua ubingwa hapa nyumbani nchini Tanzania ni sehemu ya kusherehesha tu.
Ukubwa unatafutwa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo yalikuwa ni maono pia ya Mohamed Dewji ambaye alipambana. Kuna sehemu tu amekwama ambayo nafikiri alikuwa anahitaji msukumo fulani hivi ili aweze kufikia hiyo level. Mohamed Dewji ndoto yake ilikuwa ni kufika fainali na kuchukua kombe la Afrika. Hiyo ni ndoto ambayo hatuwezi kujua itatimia lini, kwa sababu tayari walikuwa kwenye njia nzuri, lakini wamestaki, hawasogei.
Wamestop, yeah.
Kwa Engineer Hersi anatamani kuiona timu yake inakwenda huko, na kizuri zaidi kwa Engineer Hersi, yeye sasa hivi ni mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika.
Vilabu Afrika.
Hiyo ni tunasema ni funguo ya kwanza amepewa, anayo.
Yeah.
Anajua namna gani mambo yanakwenda kwenye mpira. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia, ikiwemo pia kuiandaa timu yako vizuri, kila kitu, fitina za nje na ndani ya uwanja unapaswa kuvijua.
Yeah.
Sasa kama yeye ameshapata hiyo title ambayo inamfanya sasa afahamu in and out, anakutana na rais wa CAF Motsepe, wale watendaji wakuu wa shirikisho la CAF. Tafsiri yake ni kwamba ukikaa karibu na waridi lazima utanukia.
Lazima unukie, very sure.
Kwa mimi naiona hiyo inaweza ikawa ni ngumu, lakini naiona safari yake inaweza ikatimia iwapo wataendelea kushikilia hiyo button ambayo tayari wameshikilia, wameiweka pale.
Wameshikilia.
Kwa hiyo I think inaweza ikafanikiwa, lakini watu wasidhani ni bubaa, yani ni kwamba ni mchakato, kwa sababu ukishafika kwenye robo finali ndio ugumu unapoanzia pale, unakutana na kila kigogo ambaye ameanza kuinvest miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tutarajie labda inawezekana, lakini isipofikiwa ndio ujue kwamba ni mashindano magumu sana.
Sawa. Ndio. Bana, wakati tunazungumza hapa nimeumwa sikio kidogo nikiambiwa wewe ambaye unataka kufanya biashara yako kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania ni rahisi mno kupitia Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno na mzigo wako utafika ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Alafu kama itoshi sasa Jaba ndio ambao wanakwenda kutufanya sisi wana michezo tutabasamu siku ya Sama Kiba, maana jezi za Sama Kiba zote zimetengenezwa kupitia Jaba Solutions International Trade. Hakika kampuni kubwa kweli kweli na inaendelea kufanya vitu vikubwa kweli kweli. Bado wewe tu kudondosha imani yako alafu akuonyeshe maajabu namna ambavyo wao wanafanya kazi. Na ahadi yetu ile ile, ukifika Guangzhou China utapelekwa kwenye saluni za Jaba za kike pamoja na kiume. Tuna Jaba Barber Shop, lakini pia tuna Jaba Beauty Salon. Unatengenezwa muonekano wako unakuwa kijanja, alafu unapelekwa masokoni kuchukua mzigo, alafu unarejea Tanzania kibabe zaidi. David Kampista bana, mimi sina la ziada.
Cisco. Barbara Gonzalez anarudi Msimbazi.
Nimesikia hiyo.
Umesikia? Na mimi nimesikia kwamba Barbara anarudi Msimbazi.
Na mimi nimesikia.
Umesikia?
Lakini sasa ya Barbara hii tuipige wakati mwingine.
Sasa mimi najiuliza, kwani wakati wa Barbara alivyokuwepo pale Msimbazi, kwani sajili za unga unga mwana zilikuwa zifanyiki pale?
Changamoto Barbara aliwasogeza Simba kwenye kimataifa, zile robo robo nyingi zile, Barbara alikuwa kwenye uongozi wake.
Kwani msimu huu Simba haijatokea robo?
Ndani sasa ameharibu. Robo amefika, lakini ndani ameharibu.
Kwani Yanga ilichukua ubingwa Barbara alikuwa hayupo? Kwani usajili wa kina Perfect Chikwende, wakina Lokosa Junior, wakina Peter Mudua, Barbara hakuwepo.
Alikuwa anamalizia. Ndio alikuwa anamalizia pale, alikuwa ameshabwaga manyanga, ilikuwa bado tu kuondoka.
Lile dirisha lile kipindi kile kuna shida, ile dirisha lile walileta wachezaji wengi sana,
Sawa. Si ndio? Yeye ndo alikuwa mwisho mwisho anaondoka.
ndio alikuwa anaondoka.
Ndio maana hakufanya vizuri kwa sababu alishakabidhi ofisi, alikuwa anamalizia malizia, wengine ndio walifanya. Si msimu wa mwisho.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba urejeo wa Barbara itakuwa ndio mwarobaini wa matatizo makubwa ama tatizo sugu ya Simba,
Tusubiri kuona.
au Mohamed Dewji ndio arudi rasmi aweke mzigo na Barbara awepo, ndio maisha yanaweza kaendelea.
Fedha ndio kila kitu. Umeelewa?
Kwa hiyo sisi tutarajie Barbara akirudi usajili wa kina nani sijui wakina Koblan sijui wakina
Wakina Koblan utapotea.
itakuwa ni ndoto za Alinacha
Mtee baba.
Mtea.
Hata kama akirudi kama hamna mtee.
Shughuli ya kwa Mungu.
Sasa wana Mohamed kumuita Mo.
Ewa situondoke.
Haina noma.